Zetu, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu. Kuna watu hatuendani pamoja, eh? Naomba tuwe tunaenda pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, manake wewe. Sasa kwa nini unashitakiwa wewe? Anasema yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Ngoja nirudie huu mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu. Kwa nini? Yeye washitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa nini? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata, sio wao kufa, maisha yao kufa. Hawakupenda maisha yao kufa. Sasa cheki kitu ambacho anazungumza Yesu, anamfunulia Yohana. Anajaribu kuzungumza juu ya kanisa ambalo limesimama kupigana vita dhidi ya madhabahu ambazo shetani anasimama upande wa hizo madhabahu kuwakwamisha wana wa Mungu wasifanikiwe, wana wa Mungu wasisogee, wala madhabahu zao zisiwe na nguvu, na wasimsimame na Mungu kwenye madhabahu zao. Anasema wakatokea watu ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mimi sijui, inawezekana wewe unapenda biashara zako zife, sijui. Mimi sijui, inawezekana unapenda mipango yako iharibike. Lakini wakatokea watu ambao hawakupenda maisha yao kufa. Nikisema maisha, sizungumzii tu kupumua. Nikisema maisha ni pamoja na uwe na chakula. Nikisema maisha ni pamoja na kuvaa. Nikisema maisha ni pamoja na kunywa. Nikisema maisha ni pamoja na kuvaa na kuoga na kupendeza. Hayo ndio maisha. Haleluya. Haleluya. Kwa maana hiyo kimojawapo kikifa, maana yake maisha yako yamekufa. Kamuulize anayemwombea Gayo. Anasema, mzee Gayo, ninakuombea upate kufanikiwa katika afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa suala la maisha, si tu maisha ya kiroho kufanikiwa, no, hata afya zetu zifanikiwe, maana ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wale ambao maisha yao hawakupenda hata kufa, wakaingia vitani, wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Anaposema neno la ushuhuda, maana yake ni mwili wa Kristo. Yesu anasema mwili huu ni neno langu ninalotoa kwa ajili yenu. Kwa maana hiyo mwili wa Kristo ni mkate na ni neno la Kristo. Maandiko anasema neno akaumbika akawa mwili. Kwa mwili ni neno, umetokana na neno. Kwa Yesu anaposema kuleni mwili wangu, maana kuleni neno langu la ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Kwa maana hiyo hawa watu wanaingia kwenye vita dhidi ya madhabahu, wakapigana, wakatumia, Mungu akawapa damu, akawapa na neno la ushuhuda kwa maana ya mwili wake, kwa maana ya mkate. Wakabomoa madhabahu za shetani. Shetani anapeleka mashtaka yake mbinguni kuwashitaki hao watakatifu walioko duniani. Halo, nasema hivi, kubomoa madhabahu ya shetani ni jambo moja, lakini shetani atainua mashtaka dhidi yako kwa sababu umebomoa madhabahu yake. Kuna mtu hajanielewa. Unaweza ukabomoa madhabahu ya shetani, lakini wale wa upande wa shetani wakaingia kufanya mashtaka dhidi yako, kwani umebomoa madhabahu. Na hata inua watu toka mbali, atainua kwenye ukoo wako. Washangaa amekuchukia kila mmoja. Fulani hatumuelewi siku hizi. Hata kwa methali anajifanya yeye ni mlokole, mlokole tu. Si kwa sababu amejifanya umebomoa madhabahu zao. Kwa watajaribu kushitaki kila mahali uonekane mbaya. Sasa hii ni vita mbaya kuliko ya kwanza. Halo? Hii ni vita mbaya kuliko ya kwanza. Cheki. Kilichowasaidia hawa malaika wakasimama kupigana na yule joka anayepeleka kuwashitaki wana wa Israeli, hawa watakatifu mbele za Mungu. Malaika wakapigana. Kushinda vita kwa malaika wanaopigana kwenye ulimwengu wa roho kulitegemea sana kushinda vita hawa walioko duniani. Kwa maana hiyo hawakuishia tu kwamba tumebomoa madhabahu, waliishia kushiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu kuachilia tena na tena tena Wakajikuta shetani ameshindwa mbinguni, ameshindwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kilichowasaidia kukomesha ile vita baada ya kubomoa zile madhabahu, damu ya mwana-kondoo na mwili wa Kristo. Sasa mtumishi wa Mungu, nazungumza nini? Tulikuwa tunamwangalia Gideon, si ndio? Alipobomoa ile madhabahu ya miungu ya baba yake, nini kilikuja baada yake? Soma ile Gideon 6 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka 32. Utaona Gideon alipofanikiwa kubomoa ile madhabahu, wale waliokuwa wanategemea miungu na madhabahu ile ya Baali wakamuinukia Gideon kwa baba yake, wakaenda kushtaki, aliyebomoa madhabahu mwanao, mlete hapa tumuue kwa sababu amebomoa madhabahu ya miungu. Amemaliza kubomoa, kesi inakuja nyuma yake, maana kuna vita inakuja nyuma. Ndio maana nimekuambia usifurahi kwamba umemaliza kubomoa madhabahu, maana kuna vita inaweza ikaja nyuma yake. Ashukuriwe Mungu kwamba yule mzee akasema, nini? Nani anayeweza kumtetea Mungu Baali hapa? Nani anayeweza kumtetea? Anayeweza kumpigania nani? Kama yeye alishindwa kujitetea, ninyi mnaweza kumtetea? Sijui kama kuna mtu amesikia. Yaani wewe unatetea Mungu aliyepigwa na Mungu wa Gideon ili tumuue Gideon. Atakuacha Mungu wa Gideon kama ameweza kumuua Mungu wako? Yule mzee anawapa siri wale watu. Na kama kuna eneo wana wa Mungu huwa wanadakwa, wanafikiri kwamba wanapopiga vita vimeisha. Kwa unakuta adui anapoinua vita baada ya kumpiga adui, wanashambuliwa vile, wanasema, nilimwomba Mungu hakunijibu. Kumbe Mungu alijibu. Kinachokuja kwako ni mashambulizi baada ya kubomoa madhabahu ya nani? Ya shetani. Sasa ili ushinde hiyo vita moja kwa moja unahitaji sadaka. Sadaka ambayo ni damu ya Yesu na mwili wa Kristo uliotolewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposhiriki meza hii iliyo mbele yetu na damu ya Yesu, kazi yake kubwa.